Hivi sasa katika taifa letu tuna matabaka mbele ya sheria kwa sababu ya tofauti za itikadi. Kuna wanaobambikiziwa kesi na kuna wanaoepushwa kesi kwa kosa lile lile. Usawa mbele ya sheria, kwa maoni yangu, ndiyo suluhu ya kuepusha vurugu katika taifa letu, kwamba watu wote wawe sawa mbele ya nini? Ya sheria. Lakini tukianza kutazamana rangi za itikadi mbele ya sheria, kinageuka kuwa kitalu cha kuboresha mbegu za vurugu katika taifa letu. Tatu, uvumilivu wa maoni tofauti ni mdogo sana katika taifa letu. Hatujui kukosoa bila kutukana, lakini pia wanaokosolewa wanapenda kutuchagulia tuwakosoeje. Sijui kama naeleweka. Wanaokosoa hawajui kukosoa bila kutukana, na wanaokosolewa wanapenda watuchagulie maneno ya kutumia kuwakosoa. Sasa hii sio sawa. Ukishaingia katika ofisi ya umma, wanaokukosoa wenyewe wachague maneno ya kufanya nini, ya kutumia. Lakini pia wale wanaokosoa wajifunze kukosoa bila kutukana. Tano, hatuna maadili ya kujenga jukwaa imara la maridhiano katika jamii. Napenda kuwapongeza sana SAUTI kwamba huu ni mwaka wa tatu mmejenga jukwaa hili la kuleta dini mbalimbali kujadili mambo haya, lakini kitaifa, kwa maoni yangu, hatujafanikiwa kujenga jukwaa imara la maridhiano. Tunaamini mno katika fedha na madaraka katika kuleta maridhiano. Kiwango chetu cha kusikilizana kiko chini mno. Hatuchelewi kuchomoa sime pale mjadala unapokuwa na joto kali. Kwa hiyo tunahitaji kufanyia kazi eneo lile. Na sita, tuna imani potofu sana ya kufikiri madaraka yanaondoa ujinga na fedha inatibu kila kitu. Maeneo hayo mawili, kuna watu wanafikiri ukisha kuwa na fedha kila kitu umekimaliza, na kuna watu wanafikiri ukiwa na madaraka basi ujinga umefanya nini, umeondoka. Lakini kimsingi niwaambie, mtu mjinga akipata madaraka ujinga wake unaongezeka maradufu, kwa sababu madaraka katika taifa letu yanamtenga na vyanzo vya maarifa mapya. Kinachofuata tutakachoanza kuona baada ya mtu kupata madaraka ni kuwaona wenye maoni tofauti kuwa ni wakorofi, wapinzani, si wazalendo, wametumwa na hawana shukurani, kwa sababu katika hali yake ya ujinga baada ya kuingia madarakani aliacha kujifunza, na miundombinu inayomzunguka imemtenga na watu ambao wangempa nini? Maarifa. Mimi kule kwangu kuna wakati nakwenda mahali naona watu wanakimbia eti kunishikia hata simu, yaani hata simu siwezi kubeba mwenyewe, yaani wanataka wanibebee nini? Simu. Sasa hizo ni njia za kutaka kunifanya niwe mjinga, hata nisijue namna ya kubeba simu zangu mwenyewe. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya wasilisho langu nimeangalia responsible religious practices, na mimi hii nikaipa neno linaloitwa imani inayowajibika na kuwajibisha ili kutunza amani. Imani inayowajibika na kuwajibisha ili kutunza amani. Nifafanue. Nimejiruhusu kutafsiri hivyo kwa sababu kubwa mbili. Yaani, Mtu binafsi mwenye imani yoyote katika chochote anayeweza kusema kwa sababu ya imani yangu ninapaswa nisifanye kitu hiki au napaswa nifanye kitu hiki, kwamba kama siyo imani yangu kunisukuma, sikuwa nimependa kufanya kitu hiki kizuri, lakini kwa sababu ya imani yangu, kwa sababu mimi ni mtu wa nini? Wa imani, lazima nifanye nini? Nikifanya. Umewajibika. Au sehemu ya pili, mtu binafsi mwenye imani yoyote katika chochote anayeweza kusema kwa sababu ya imani yangu siwezi kufanya kitu hiki, piga ua, sikifanyi nini? Sikifanyi. Kwa sababu gani? Ya imani yangu. Kwa nini nimefikia mtazamo huu? Mnisikilize kwa makini. Miaka 10 iliyopita, taasisi moja ya utafiti barani Afrika iitwayo Afrobarometer ilichapisha matokeo ya kutisha kidogo. Ikasema kwamba kati ya asilimia 70 mpaka 80 ya watu wenye dini barani Afrika, mijini na vijijini, hawategemei tena viongozi wao wa dini wanaagiza nini pale wanapotaka kufanya maamuzi ya kutenda jambo fulani zuri au ovu. Kwamba wewe unapotaka peke yako unapotaka kufanya jambo zuri au baya, huhitaji kukumbuka Padre Amigo alikwambia nini, au huhitaji kukumbuka askofu alikwambia nini. Sehemu ya pili nitawaambia unategemea nini. Pili, Afrobarometer wanasema asilimia hizo hizo 70 mpaka 80 kwa kizazi kipya wanawategemea watu maarufu wakiwemo wasanii superstars, wanasema nini juu ya masuala ya kimaadili katika jamii. Na mambo hayo walioyaainisha ni sex, vileo, mahusiano, malezi ya watoto, mali na ndoa. Kwamba watu wa kizazi kipya wanapotaka kufanya maamuzi kuhusiana na mambo hayo, reference yao ya kwanza wanayoiamini zaidi ni superstars kuliko shehe kasema nini. Tatu, kizazi kipya kinategemea zaidi mitandao ya kijamii katika kuunda maamuzi ya maisha yao ya kila siku. Ni wazi kwa sababu wasanii hao wanaowategemea wanakuzwa zaidi na mitandao ya kijamii, kwamba hapa mtu akihitaji wazo fulani ana Google, hata ajui nani aliweka hicho kitu kwenye Google, atakachokikuta huko ndilo jibu sahihi. Hawezi kukumbuka shehe kasema nini. Tunaelewana? Najieleza vizuri? Utafiti unaendelea. Ukiacha wasanii na watu maarufu, kizazi kipya, wavulana kwa wasichana, katika eneo la maadili binafsi wanaongozwa na matashi ya hawa wafuatao. Kwanza, rafiki, boyfriend au girlfriend. Pili, mwalimu au mwajiri. Tatu, wazazi. Nne, viongozi wa dini. Mwisho, Mungu. Mungu ana nafasi ya mwisho. Mungu kama anasema hivi, boyfriend anasema hivi, kinachofuatwa ni cha nani? Cha boyfriend. Msiache kujibu. Ndivyo ilivyo.